Siku ya tarehe 4 Jumamosi ya Disemba 2021 kulikuwa na event ya EFM, lakini kachana EFM kukaa kuna event nyingine ya Clouds FM, lakini pia kukaa kuna event ya Zamaradi Mtetema. Ilikuwa ni siku ambayo iko busy sana na kuna baadhi ya wasanii ambao walitakiwa kuweza kuperform sehemu hii na sehemu hii. Sasa kupitia kipindi cha EFM, Majizzo ameweza kuongelea jinsi gani hilo swala liliweza kumnyima nafasi au liliweza kufanya ajisikie vibaya, hasa kwa kuona watu wanaanzisha show nyingine wakati yeye tayari ameshaanzisha show yake na tayari ameshachukua wasanii. Na kibaya zaidi anasema wale wale wasanii ambao amewaalika yeye mwenyewe kwenye event yake, wale wale walialikwa kwenye event nyingine pia. Sasa ameumia kuona issue kama hizo zinatokea na ameongea mambo mengi sana. Sasa nataka nikuchukue nikupeleke moja kwa moja uweze kumsikia mwenyewe akiongea kwa urefu zaidi na kwa upana zaidi ni jinsi gani ilivyomuumiza, lakini haswa ilivyomuumiza kupitia wasanii ambao alikuwa amewaalika pale, lakini waliweza kuitwa tena na sehemu nyingine siku hiyo hiyo moja ya Disemba 4. Hebu tumsikize Majizzo.
Nafahamu kuna kwa sababu pengine kulikuwa na show nyingine inatangazwa siku hiyo. Na kiukweli kulikuwa kama nasema kulikuwa na show nyingine na tangazo nyingine.
Kwani ilikuwa ni moja sio mbili?
Na kuna show nyingine mbili tena.
Yes, zilikuwa mbili.
Zilikuwa mbili nyingine tena.
Yeah.
Okay, unaona sasa kulikuwa kuna competition nyingine mbili tena. Kwa hiyo kulikuwa kuna namna fulani unaweza kuona kana kwamba nina ushindani si ushindani, lakini mimi wasiwasi wangu mkubwa sana na nadhani hata nilikwambia hata wewe ni jinsi gani, kwa sababu mimi katika historia ya shughuli hizi sijawahi kuona tutaweza vipi kuwagawa wasanii kama msanii anatangazwa huku anatangazwa huku. Hii uliipokea vipi Majay wewe? Haikukudisturb kidogo?
Hii ilinidisturb kwa niaba ya wasanii. Nitaelezea kwa kirefu hapo. Hii si kupandishiwa pandishiwa vitu haijaanza leo. Kumbuka mimi nimeanza kwenye show za
Ukisema kupandishiwa, mfafanuo kidogo hapo.
Okay. Mimi nimeanza kufanya event kabla ya kumiliki chombo cha habari. Kwa katika historia yangu huko nishapandishiwaga event nyingi sana.
Ah, yaani unakuwa na tukio lako afu mtu mwingine anaweka No.
Inaweka tukio linaweka tukio jingine.
Yeah, okay.
Sawa, nyingi tu. Nakutolea moja. Unaikumbuka nilivyoleta Joe Thomas?
Ndio.
Ilikuwa na Boyz II Men. Ilikuwa na event Jumamosi, ikawekwa Jumapili ya wasanii wengine international kama wanne.
Kwa watu bani hela zao waende Sunday.
Alafu mi kwa bahati mbaya sikuwa na sponsor. Sikuwa na kituo cha redio. Nilispend hela nyingi sana kuleta wasanii. Kumbuka nilikuwa najaribu sasa kuingia kwenye market ya kutanua soko la international. Kwa bahati mbaya nikawekewa event nyingine the following day. Mimi kiingilio changu nilika kikubwa kwa sababu sina sponsor. Kwa hiyo wao kwa sababu wana sponsor wakaishusha. Yaani mimi natangaza kwa 20,000, wao wanaweka shilingi 10,000. You can understand kwamba sasa mimi naenda wapi? 20,000 au 10,000? Hapo na wasanii wakubwa kama wanne hivi. Kwa hiyo hii haikunishtua kwa sababu ndo style ambayo tumeishi nayo miaka yote. But ilikuwa mbaya zaidi ilipokuja kuangukia kwamba wasanii wale wale ambao mwatangaza na wao wanawataka hao hao. That was bad. Mimi nilianza kufeel vibaya kwa sababu nilikuwa najua wakati mgumu wako kwetu. Wakati mgumu ulikuwa kwa wale wasanii. Nilikuwa nawahurumia sana. Yaani nilikuwa najiweka katika position yangu ya kwao. Mimi ni msanii ambaye hawa organizers wote ni watu ambao nafanya nao kazi nyingi kila siku. Huyu ameniita, huyu ananiita, same day, same city, same concept. Believe me, wasanii walipitia kipindi kigumu sana tarehe 4. Katika vitu vyangu naviandika kwenye diary nimeandika. Kuna siku nitakuja kuichambua madhara yake ni nini kwa artist. Hapa haitotosha.
Bicho
That was 150 bad thing.
ni mbaya.
Mbaya sana. That was not EFM Komaa competition. No, it was demoralization ya artist. Unamvunja. Unamwekea mazingira kwamba asiwe na excitement ya kwenda kuandaa show yake vizuri. Wapo wasanii ambao walikuwa waje kufanya show nzuri sana, lakini hayo mazingira akajikuta sasa anakosa hata muda wa kufanya preparation, anakosa muda wa kutangaza event, kujiachia. Kwa sababu sasa akiposti huku sio chukulia vipi. Wapo ambao hawakuposti kabisa. Wapo wenye vichwa ngumu ambao wanajitambua, kina Alikiba walipost. Wapo wengine wamepost Komaa, anapost show nyingine, sasa 7 za usiku show inaendelea.
You can see, for example, Konde alipost Komaa saa 6 au saa 7 mchana, si ndio? Akapost show nyingine saa 7 usiku wakati show inakaribia kuisha. You can understand huyu msanii alikuwa katika mazingira gani. Anataka kusupport vitu vyote viwili, wote anajua hawa ni wadau wangu na wote nataka ni wasupport.
Wadau ndugu zangu.
Lakini sasa wameweka siku moja, event inafanana zote za uwanjani, it was curse.
Haikuwa nzuri. No, sio nzuri, sio nzuri.
Haikuwa nzuri tena, yani kama tuna lengo la kukuza industry, tuna lengo la kukuza wasanii, this is not the right way to go.
Sio competition sahihi.
Sio na bro, sisi tulikuwa tunafanya hizi event muda mrefu. Kama unakumbuka, sijamuelewa. Kama unakumbuka mwaka 2016 ndo Komaa ya kwanza,
Yes.
marehemu Ruge Mutahaba, tulivyoanza kupush event, alipiga simu yeye akasema, naiona hii concept after 5 years itakuwa moja kubwa sana. Sababu zangu tatu za kwanza, jina ni motive name, yani jina ambalo lina motivate mtu. Pili, cream ya watu ambao mnawatafuta. Tatu, artist kwao itakuwa ni platform moja kubwa sana. Kwa hiyo naomba wasanii wangu wa perform kwa gharama zangu. Najua nimekushtukiza, unaweza kuwa huna budget, mimi nitawalipa wasanii wangu mwenyewe. Naomba Nandy ya perform, Barnaba na Aslay. Don't pay them. You see? That's is supposed to be that way. Yeye ameshaona ni platform ambayo inasaidia wasanii. Kwa baada ya kuwagawa na kuwatengenezea mazingira magumu, akatengeneza mazingira wasanii wafanye hiyo kazi kwa ufasaha na kwa ufanisi. So to me, katika kitu ambacho kimenidisappoint na nakiongea kwa uchungu sana, kwa sababu lengo letu ni kukuza wasanii. Kumbuka hii platform ni ya kwa ajili ya wasanii na wananchi kula burudani. Unapokuja kukoroga koroga hapo katikati, maanake wanaumia ni hawa watu wawili. Tena in fact artist anaumia zaidi, kwa sababu sisi watu wetu bro, tukipiga tu mziki pale bila artist, watu wanakula raha. Komaa ya kwanza ilikuwa ni full singeli.
Yes.
Tulikuwa na Bongo Flava si mmoja si wawili ambao ndo Ruge aliwaleta. Komaa ya pili tulikuwa na ni platform kubwa, let's mix with the Bongo Flava, hiyo ni ya kwao wote. Hii ukiangalia tumeenda 50-50 artist wote kuanzia band, dance, Bongo Flava, singeli wote, kwa sababu ni jambo lao la kitaifa. Kwa hiyo unapokuja kuleta shughuli nyingine siku ya shughuli, ukihisi unamkomoa Majay, unakomoa EFM, no, unawakomoa artist. Wamepitia kipindi kigumu sana, hawawezi kusema, lakini najua hili ilikuwa ni mbaya sana kwao.
Bitwelo ana marafiki sana wa karibu wa wasanii wa Bongo Flava wengi.
Yeah.
Wali express chochote kwako? Walionyesha concern yoyote?
Kuna namna ambavyo unaongea na mtu kwenye simu unajua kabisa kwamba kama alivyosema Majay yuko kwenye wakati mgumu. Unajua wasanii wengi wanaogopa labda hawatapata airtime tena, labda hawatapata nafasi ya kuitwa tena kwenye show kama hizo, lakini kiukweli ni wakati mgumu sana wamepitia, ila sisi tunawashukuru sana wale ambao walisimama na msimamo wao, kwa sababu kifupi issue imeandaliwa muda mrefu Gerald, sio kwamba tulikurupuka tukasema wiki ijayo tunafanya Komaa concert. Maandalizi tumeanza toka mwezi wa 9 boss, right?
Yes. Yes.
Kwa ajili tunajua kwamba tarehe 4 mwezi wa 12 tuna event, tutaifanyaje tofauti na Komaa concert nyingine ambazo zimepita, kina nani tunawahitaji. Kwa hiyo sisi simu zetu zilienda kwa wasanii muda mrefu sana kwamba tarehe 4 tuna issue hii na hii na hii, na kuna watu walikuwa na show wakasema, mfano kama Mabantu walitakiwa wawe Nairobi, walikuwa wana media tour ambayo tayari walikuwa wameshaandaa na walikuwa tayari wana tiketi zao za ndege, lakini waliahirisha kutokana na Komaa.
Kansa.
Yaani na tuonyeshe ni jinsi gani sisi ambavyo tulikuwa tumejiandaa muda mrefu.
Yes, ulikuwa na mimi KEVO, nachokuomba tukutane tena wakati mwingine, na hii ni Msasa Media.